Assalamu alaikum, hello, karibu. Leo tutaangalia kuhusu asali na tangawizi. Faida zake mojawapo ni kuimarisha tendo la ndoa, vile vile kuimarisha ndoa yako, na tutaangalia pamoja na faida zingine. Basi kabla tuanze, please kama ni mgeni hapa na kuomba usubscribe, pia like hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa chaneli yangu. Asali na tangawizi ni viungo katika chakula na vile vile ni viungo katika kuboresha ladha ya tendo la ndoa, na maanisha ni vitu vinavyomfanya mumeo anapata joto la kutosha endapo mke utatumia. Yaani ni ladha nzuri na joto joto litokapo katika uke. Haya basi tuanze, na kwa leo tutahitaji asali kama ulivyoona hapo katika video, vile vile tutahitaji na tangawizi. Basi acha tuangalie faida zake chache. Huondoa sumu mwilini kwa haraka, hutibu saratani ya tezi dume, tangawizi huzuia kansa, huongeza msukumo wa damu mwilini, hukupa hamu ukiwa faragha na mwenza wako, vile vile huimarisha afya ya figo, huimarisha heshima ya ndoa. Basi itategemea na kiwango ambacho tangawizi kama hivyo itategemea na kiwango ambacho utakacho kutumia wewe mwenyewe. Mimi nitatumia kiasi cha vikombe viwili cha mimi na mwenzangu. Basi unachotakiwa kufanya, unakunywa masaa 2 we mwanamke kabla ya kwenda kukutana na mume wako. Unakunywa masaa 2 kabla ya kwenda faragha na mwenza wako. Itakupa hamu sana, itakupa msisimko hatari, hautapata michibuko hata ikiwa utaenda round mbili. Vile vile inafanya uke wako uwe na unyevunyevu ule mnato mnato mzuri kabisa. Yaani hii ni remedy ambayo ukitumia leo, kesho utatumia tena na utafika kileleni haraka sana. Basi na kwa mwanamume pia atapata joto joto kwa mke wake, na vile vile atakuwa na nguvu za kutosha katika kuliendea tendo hili. Baada ya kukata tangawizi zako kama hivyo, hakikisha unaziosha vizuri. Nimekata tangawizi moja nzima, hiyo nyingine sitaikata, ilikuwa ni ya kuonyeshea, yani nitatumia muda wa kesho. Ukishaikata kama hivyo, osha vizuri, na baada ya kuosha vizuri utachukua kile kikangurio chako cha kukanguria nyanya na utaanza kuzikwangua tangawizi zako kwa ustadi kabisa. Ikiwa umependa video hii mpaka hapa, please na kuomba sana, kama ni mgeni usubscribe. Baada ya kusubscribe kuna kengele inakuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu nzuri nzuri. Pia naombeni sana mulike hii video guys, like hii video inasaidia sana sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile usiache kushare kwa wapendao ili na wao wapate kufaidika na hautaumia tena katika kufanya mapenzi, wala utakayemshare pia atakushukuru sana sana. Ukisha igrate kama hivyo, basi tuendelee na hatua nyingine. Utaiweka pembeni, utachukua vikombe vyako, itategemea ni kinywaji cha watu wangapi, kisha utaanza kuweka tangawizi yako katika vikombe kama hivyo hapo katika video. Unaweza ukaichemsha ama unaweza ukaweka hivyo hivyo. Utaweka kiasi cha 1 tablespoon kikombe kimoja na 1 tablespoon kikombe kingine. Ukishaweka kama hivyo, basi utahakikisha umetayarisha maji yako, na tumetumia maji ya moto kabisa, maji yaliyochemka. Usiweke maji ya vuguvugu wala maji ya baridi. Hakikisha ni maji yaliyochemka kabisa, kama unavyoona hapo, hayo ni maji yanayotoka moshi, yanamaanisha yamechemka kuchemka vizuri. Ukishaweka kama hivyo, basi utachukua asali. Hapa kwa asali na kuomba utumie asali safi. Tumia asali pure, asali safi kabisa kwa matokeo mazuri. Utapima kiasi cha kijiko cha chai, vile vile unaweza kuongezea kijiko kikubwa ikiwa unataka kuondosha huo ukali uliozidi hapo. Utaweka katika kila kikombe kiasi cha kijiko cha chai, kisha koroga vizuri kama hivyo hapo katika video. Na baada ya kukoroga vizuri, basi tutafinika kinywaji chetu na kukiacha. Yani hichi unakitengeneza mapema kabla ya kutengeneza sapa yako, unakitengeneza vizuri kisha unakifinika, unakiweka pembeni, unakiacha kitulie kiasi cha nusu saa mpaka jisaji moja. Kisha baada ya hapo ndio unakunywa 2 hours kabla ya kwenda kulala. Unakunywa kinywaji chako, vile vile unampa na mwenzako.
Ikiwa utakichuja basi ni sawa, na ikiwa utakunywa hivyo hivyo pia ni bora zaidi. Mimi napendelea kunywa ikiwa hivyo hivyo na tangawizi zake ndani. Kama nilivyosema, funikia vizuri na uache itulie kiasi cha jisaji moja mpaka nusu saa mpaka jisaji moja, sorry. Na baada ya nusu saa mpaka jisaji moja, basi kipo tayari kabisa kunywiwa. Yani virutubisho viloko hapo ni vingi vingi mno, mpaka mmemenyeko wa chakula inasaidia, mpaka kupunguza weight. Ikiwa utaongeza na limao inasaidia sana sana sana. Basi baada ya hapo koroga vizuri, na baada ya kukoroga vizuri mpe mpenzi wako na wewe unywe kikombe chako. Unaweza ukafanya hivi kila unapokuwa unaenda kukutana na mwenzako, ama unaweza ukafanya hivyo kunywa tu mwenyewe. Lakini utakapokunywa lazima utahitaji mwenza wako awe karibu. Baada ya hapo basi, kama unavyoona na kunywa kinywaji changu, ila chungeni sana msivunje kitanda chenu. Basi ikiwa umependa video hii mpaka hapa, please subscribe ili nione mko pamoja na mimi, pia like hii video. Nawapendeni sana sana, usiache kunifollow katika Instagram yangu. Kwaherini na watakieni siku njema.